Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Hapa ni nyumbani kwa michezo. Sasa kuna stori moja ina trendi sana pale Kongo, nimeona ni share na wewe. Kuna mtu mmoja anaitwa Chadrack Issaka Boka kutoka Kinshasa. Amekuwa na jina kubwa katika mpira wa miguu hapa Tanzania hivi sasa, lakini kule Kongo kuna vita kubwa kati ya klabu mbili, Real Kinshasa na FC Lupopo, wote wakisema huyu mchezaji ni mali yao. Sasa rais wa Real Kinshasa anaitwa Engineer King, kule Kinshasa wanamuita mama, yani wanamuita King. Huyu mwamba alienda kufungua kesi kwenye chama cha soka cha Kongo pale kwamba FECOFA Lupopo wameuza mchezaji wao bila kuwapa kitu chochote kile. Sasa taarifa za ndani ambazo nimezipata mimi kutoka kwa rais huyu, chama cha soka Kongo FECOFA wameitumia email TFF, yani barua, wakiwaambia bwana, Yanga wamemsaini mchezaji ambaye ana mgogoro, hivyo bila kupata maelewano kati ya Real Kinshasa na upande wa pili FC Lupopo, yani bila Kinshasa kupata hela yao, basi Chadrack Boka msimu ujao hawezi kuichezea Yanga. Kwa hiyo ishi kubwa inayoendelea pale Kongo hivi sasa, Real Kinshasa wanadai hela yao. Huyu bwana Boka alitoka Real Kinshasa akaenda kucheza AS Maniema kwa mkopo, lakini baada ya kuonyesha kiwango kizuri kule FC Lupopo wakaenda mezani wakawafuata Real Kinshasa, wakaongea nao wakamwambia bwana, tunahitaji huyu mchezaji kwa mkopo aje ndani ya timu yetu. Akawa amecheza msimu mmoja tu, na ndipo Engineer Hersi alipoenda Kongo, kuna mechi moja akaenda kumuona mwamba huyo akifanya kazi yake, akawa amemuelewa na kuamua sasa kumleta Jangwani. Sasa kunyapia nyapia tu, hata Simba nao ili dili waliliingilia, ila Yanga walikuwa wajanja wajanja wakapita naye. Sasa huyu ni mchezaji ambaye ameleta taharuki kubwa pale Kongo, na Real Kinshasa wanachodai ni 30% yao ya mauzo ya huyu mchezaji. Wanasema ikiwa hivyo sasa wanataka Yanga kama Yanga waende wakaongee nao ama wazungumze nao, kwa sababu Real Kinshasa katibu wao anaitwa Wodri Kiwamba anasema yeye alishawahi kumtafuta kigogo mmoja wa Yanga akamwambia bwana, au mnaofanya nao biashara sio watu sahihi, ongeni na sisi. Lakini yule kigogo akapuuza. Mwisho wa siku Yanga wakati wanaenda kudai ITC wamegonga mwamba, hadi hivi sasa hawajaipata, kwa sababu huyu ni mchezaji mwenye mgogoro na ni mali halali kabisa ya chama la wana Real Kinshasa chini ya tajiri ama bilionea, wao wanamuita Engineer King. Huyu mwamba na hela nyingi sana huyo. Kwa hiyo ni ngumu kumlalia, afu anajua ana biashara kubwa sana za mpira, ameshafanya hizi biashara za mpira kwa muda mrefu. Yeye timu yake hii ya Real Kinshasa huwa hana muda nayo ipande ligi kuu. Ni timu ambayo inacheza daraja la kwanza kila siku, ni kama Fountain Gate ilivyokuwa hapo Tanzania kwa miaka michache iliyopita, lakini baadaye wakaamua kwenda ligi kuu. Yeye amejikita zaidi kutengeneza wachezaji pale chini, mwisho wa siku anawatoa. Mfano kama kina Philippe Kinzumbi alikuwa kwenye kikosi cha TP Mazembe, amecheza kwa mkopo pale, huku wao wakiendelea kunufaika. Kwa hiyo ni haya bwana, chama cha soka Kongo kimetuma email TFF kuambia kwamba Chadrack Boka kuna mgogoro mzito pale Kongo unaendelea kati ya FC Lupopo na Real Kinshasa. Kinshasa wanataka mzigo wao ama wanataka pesa yao ili Chadrack Boka aweze kucheza Tanzania msimu ujao.